Wakati nikuja nilianza kuchunguza pesa zaweza kuwa zinapotelea wapi. Manake kulikuwa na malalamishi kutoka kwa members, pesa zinapotea. Nikaziba mifereji ya hizo pesa. Kuna wafanyikazi wenye nilisimamisha kazi manake walihusika katika ufujaji wa pesa, na baadaye, baada ya hiyo nikaona tunajiendeleza sasa, pesa zinaanza kuja, tunalipa loans zenye tunachukua nje na tunaweza kupatia members pesa. Wafanyikazi na board members wafunzwe kuhusu corruption. Kitu cha kwanza, pesa zinapotelea kwa njia gani na tunawezaje zuia hizo pesa kupotea? Kama tushazuia hizo pesa kupotea, then pesa zitakuwa, members watapata pesa bila matatizo, na hiyo ndio haswa the reason why tumeleta hii particular training kwa members, kwa directors and our staff.
SACCO mingi zimepatikana ziko na challenges here and there because of lack of understanding. So this workshop is meant to instill good governance, integrity and ethics katika mambo yao ya management of the SACCO. Na tunajua tukifika tamati ya warsha hii watakuwa wameelewa mipaka ile ambao wanafika, vipi wanafaa wafanye kazi yao, if the issues of procurement, if there is the issue of employment, ni vipi inafaa ifanyike, ndiposa kuepusha hao kupatikana katika mambo ya ufisadi hapo mbeleni, kwa sababu lengo letu kuu ni kuzuia ufisadi, na tunazuia ufisadi kupitia kuwaelimisha na kuwafahamisha watu wa umma. Na SACCO hii ya Wevasiti is one of the institutions that we want to see going forward that the elements of corruption that may arise in them has actually been taken into account and has been put to rest so that they can give service to the community, to members in the rightful way.
Ya ufisadi huwa inatokea mara kwa mara kwa nyanja mbalimbali katika mambo yetu ya public entities, ambao tuko na sehemu tatu muhimu ambao huwa tunapata ya kwamba it is prone to corruption. Moja ni uajiri ya wafanyakazi, ingine ni mambo ya kuhusu pesa, yani finance, na ingine ni procurement. Wakati bidhaa zinaagizwa ama services zinaagizwa, basi hapo ndio kunakuwa kuna mwanya ya kufanya ufisadi. Nimewahimiza ya kwamba wawe waangalifu sana kwa mambo ya kupeana huduma katika SACCO hiyo ambayo inaitwa Wevasiti SACCO, ili nayo members wajinufaishe kwa kuwa members kwenye hiyo SACCO, kwa sababu SACCO inafanya kazi muhimu ya kujenga nchi hii yetu, ya kujenga uchumi ya nchi na kujenga wanachama, kwa sababu saa zingine unakuta ya kwamba wao wanapeana, wanatosha ridhaa kidogo kwa pesa ambazo wanakopeshwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo wanaweza kutumia kujiendelesha kimaisha na kimaendeleo.